There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zaidi ya mara tatu tunakosa wenyewe. Ni mpinzani mgumu, huwezi kumlinganisha na mpinzani yeyote katika hatua hii ya group stage, hasa ukizungumzia makundi mengine.
Unawaambia nini wanasimba ambao wanaonekana kumkatia tamaa kocha wakisema kwa nini anapenda kuanza na bila mshambuliaji sasa kipindi cha kwanza,
Hilo siwezi kumjibia kwa nini anaanza bila mshambuliaji.
kwa maana ya mashabiki?
Yeah. Lakini ukifanya overall analysis, kipindi cha kwanza ambacho tumecheza bila mshambuliaji asilia, tumekosa nafasi mbili za wazi kabisa. Ile moja ilikuwa Morris anaweka tu pochi lile, mambo ya mipango ya Mungu tena ikalanginja ikatoka. Kwa hiyo hakukuwa na mshambuliaji asilia, lakini nafasi zimetengenezwa na watu, na unaweza kusema labda sasa pale angekuwa mshambuliaji asilia angefunga, lakini yote hayo ni ange. Mwalimu anaweza akajibia zaidi kwa nini yeye anapendelea mfumo huo. Mimi ninachoweza kuwaambia wanasimba, tuwe wapole, tusijichanganye kwa sababu tuna mechi nyingine wiki inayokuja. Kwa hiyo tukikubali sasa hivi kuanza kujichanganya na kuchambua kwa nini ameanza na huyu au kuanza na yule, tutaanza kupiga miluzi mingi, tutampoteza mbwa. Kwa hiyo tuwe wapole, tuwe watulivu, tumwache mwalimu. Mwalimu uzuri na yeye anafanya postmortem yake, ataangalia je, alivyoanza na bila mshambuliaji, alivyoingia mshambuliaji mmoja, alivyoingia mshambuliaji wa pili, tukawa na double striker, ataangalia utofauti wake uko wapi. Mechi inayokuja anaweza akafanya mabadiliko. Tumpeni mwalimu nafasi, tusimtie pressure kwa sababu tuna mechi nyingi huko mbele ambazo tunategemea maarifa yake ya kutuvusha.
Anzisha hao waliozoea, and then kina Kagoma waanzishe wote, baadaye unakuja kufanyaje? Kufanya comeback ukiwa na watu ambao unaoingiza ambao masajili mwaka huu wakina Maema kina nani?
Lakini sio usajili wake, ni wa kocha Fadlu.
Hujanielewa ninachokueleza. Mwalimu ndo nashindwa hata Matola, kwani hampi ushauri? Sasa angalia sasa. Leo hii sisi kuifuata robo finali ni miujiza ya Mungu.
Lakini mchungaji, si mara ya kwanza kupoteza nyumbani, ni mara ya tatu mfululizo katika mechi za kimataifa.
Wewe ulichelewa. Ndio maana nakwambia hivi, sisi tulicheza hapa tulifungwa na Raja Casablanca goli 3. Tunatoka si uwanjani hatuna shaka, tunasema Vipers atalipa. Na Vipers akapigwa nje ndani. Ndio ikatuvusha tukaenda robo finali. Sasa nakuuliza leo hapa leo mnyonge nani?
Unaenda kwa nani?
Kwa hiyo ninachoomba mimi wana Simba kokote pale walipo ni kuvumilia tu hali tutakayokutana nayo. Ndio kwamba miujiza inatokeaga, lakini sio siku zote. Lakini la mwisho kabisa, Kibsawala, ulikuwa unataka kwenda Yanga ukarudia nyumbani, ukarudia nje. Si unaelewa? Yaani ushawishi wa viongozi ulikuwa mkubwa, akabaki. Kwa sababu ikaonekana Shabalala anaenda Yanga na wewe unaenda Yanga, washabiki utamuelewa vipi? Kwa hiyo uongozi ukatumia nguvu kubwa kumbakisha. Bwana, unanielewa? Unaelewa mpaka hapo? Kwa nini upate nafasi ukose?
Akili ipo Yanga.
Bwana, tuli swali la kwanza hilo. Swali la kwanza. Na kwa nini uwanja huu sasa hivi tuna muda karibu mechi 5 hatushindi? Swali la pili. La tatu, Yanga aliona nini akakimbia? Nisikilize, ni maswali haya ya mwisho tunajifunza. Aliona nini mpaka akakimbia uwanja? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini huu uwanja inawezekana Yanga akaufanyia anavyofanya akaondoka zake. Pili, hiyo moja. Pili, Kibsawala, kwa nini unapata na chance kama zile umeshindwa kuzitumia?
Wenyewe wanalalamikia.
Sasa kuna watu wanaongea pembeni eti Kibisawala, zungumza hadharani, Kibisawala wewe unataka kwenda Yanga. Kwa nini tumekurudisha kwa Mbinde? Ina maana moyo uko Yanga, miguu na mwili umebaki Simba. Chance kama zile, la kwanza wewe na kipa anashindwa kufunga. La pili la kuscore tukashindwa. La tatu anatoka pasi kule, kila mtu anacheka anashangaa. Kwa nini? Kwa hiyo tuna maswali haya matatu ya msingi sana. Yaani hayo ni ya msingi, dada yangu, kuliko unachofikiria wewe.
Sawa, kipi ambacho klabu inabidi izingatie ili kuweza kupata matokeo mengine mazuri zaidi ya haya?
Unasema?
Kipi ambacho timu inabidi kuzingatia ili kuweza kurudisha matokeo na imani ya mashabiki?
La ujumla sasa hivi ni kusubiria mechi zinazofuata kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa mwalimu ambaye anachezesha timu bila striker. Tungu hilo tunamwachia Mungu kwa sababu si ndio mfumo wake. Sasa hataki mastreka.
Sasa utashindeje? Umeona bwana? Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tumepoteza pambano kwa uzembe.
Una lipi la kumwambia kuhusu Simon siku leo?
Cha kufanya hivi, chezesha mastreka wote. Tukifungwa hakuna mtu atalaumu, utasema tumefungwa kimpira tu. Hakuna mtu atakayelaumu. Mwalimu unamwanzisha mwenzake wa double striker. Baada hapo unamuingiza yule. Baada hapo ukishafungwa sasa, hakuna mtu atamlaumu mwalimu. Uwezekane mara kwenye ubao hujawachezesha, alafu timu inafungwa, sio atakulaumu tu. Ndio mpira ulivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Bwana, kama kawaida niko salama kabisa, japokuwa matokeo kama ulivyoyaona ni matokeo ambayo kiufupi yanakata mzuka kwa sisi mashabiki. Lakini pia niuombe uongozi ujaribu kujitathmini. Unajua tunapokuwa tunalia na uongozi kila siku, tunakuwa tunalia na uongozi, sio kwamba ule uongozi tumeuchagua tuupendi. Ule uongozi tumeuchagua tunaupenda, ila tulichowatuma wakifanye ndicho ambacho wakifanyi. Uongozi tunapokuwa tunalia na uongozi, uongozi wa mke, ujitathmini, kuna shida gani kwenye uongozi? Mimi sina imani kwamba leo wale wachezaji kwamba ndio viwango vyao vile. Lazima tuanze kujitathmini kuanzia mwanzo mpaka muda huu tulipoelekea, na tukumbuke kwamba Simba ina maadui wa kila sehemu. Tunaanza kabla ligi haijaanza tu, kwenye uzinduzi wa jezi, jezi zishavuja kabla hata hazijatoka. Hawa watu wanazipata wapi hizi uongozi wakati nyinyi uongozi ndio mnadili na hivi vitu? Jezi za kutumia kwenye michuano ya kimataifa hazijatoka, watu wanajua kila kitu, watu wanatangaza jamani, jezi ya mnyama itakayotoka ni ya rangi mbili tu, nyekundu na bluu. Wanazijuaje hizi? Tunashindwa kuelewa kwamba hata hizi hao wanaofahamu hizi taarifa ndio ambao wanaweza kacheza pia hata hizi mechi zetu. Mimi na imani kiwango cha Mpanzu sio kile, kiwango cha Ua sio kile, kiwango cha Maema sio kile. Kuna kitu kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Uongozi wa mke ukitathmini hiki kitu. Kwa sisi mashabiki ndio tunaumia zaidi. Nyinyi mmetoka hapa fresh kwa raha mstarehe, umeondoka majumbani kwenu, lakini sisi tunaumia. Sisi ndio tunaoteseka. Sisi ndio tunakimbizana kwenye jua na kwenye hamasa na hii timu. Unaona? Kwa nini mnashindwa kuelewa vitu vidogo vidogo hivi? Yaani watu wanawezaje kufahamu vitu ambavyo viko ndani ya timu? Kwani nyinyi uongozi wenu ukoje? Yaani uongozi wenu nyinyi haujui kupangilia vitu. Yaani kama swala la jezi, mtu anajuaje kama kuna jezi mbili? Wakati jezi yaani kuna kama wiki mbele jezi zitoke, mtu ashazifahamu. Vipi nyinyi uongozi? Sisi kama mashabiki tumeuchagua uongozi, tunaupenda. Dilini na hivi vitu. Kumbukeni hawa watu wanaopata hizi taarifa zetu ambazo ni nyeti ndio ambao wanaweza kucheza hata hizi mechi zetu pia. Kwa tujaribu kuwa makini. Uongozi, tunapokuwa tunalia na uongozi sisi tunaupenda. Lengo letu nyinyi ni kuipambania Simba, na sisi mashabiki lengo letu ni kuipambania Simba. Jaribuni kudili na hivi vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu mimi na imani kabisa, mimi na imani kwa mashabiki tutaongea mengi kwa sababu tumefungwa. Ila mimi naamini Mpanzu kile sio kiwango chake, au kile sio kiwango chake, wale wachezaji wote wale sio viwango vyao. Kuna kitu kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Wale wajomba kutukimbia kule haimaanishi kwamba hapa hawapataki. Wale wanapataka ila huenda kuna kitu wamefanya hapa. Kwa nini Simba msiamke? Tunakuja kuzalilika mbele. Leo mechi ya leo ndio ilikuwa inamuamua nani awe kilanja, nani awe kiongozi kwenye ile kundi, kwa sababu aliyeko juu ana alama moja. Kwa mechi ya leo tumeenda kumruhusu mpinzani wetu, ameenda kuwa juu pale, afu kwenye mechi ya ugenini. Unaweza kuona ni kiasi gani mnyama katoka kuingia kwenye naniliu kwenye kugombea kilabu bora barani Afrika. Alikuwemo mnyama, leo hii anaenda kuzalilika nyumbani kwake. Kwa nini tunafanyiana vitu kama hivi? Uongozi sio kwamba ufahamu. Uongozi unaona vitu vinavyoendelea. Kila siku tunalia na uongozi, uongozi jamani amkeni. Sisi tunavolia na uongozi hatumaanishi nyie mtoke muiache Simba muisuse, hapana. Tunavolia na Simba amkeni, msilale. Ujue wenzetu sisi Simba tu uongozi wetu una watu wengi sana. Alafu wale watu wengi kila mmoja ana sekta yake, lakini uongozi wenzetu ni watu wengi lakini majukumu mengi anayo mtu mmoja. Ndio maana taarifa zao au vitu vyao huaga vinakuaga viko serious sana. Narudi kwa meneja Pantevu. Pia naye leo kataka kutuangusha. Huu mfumo leo utumia leo, kasha kutumia kwenye ligi dhidi ya JKT Tanzania. Tuna maseka wa hatari wenye nguvu, tuna maseka, yani kuna watu ambao wataondoka na maoni tofauti kwa sababu ya mfumo alioingia nao. Mfumo yani wewe kwa mabeki kwa ukuta ule wa Petco huwezi kuingia na Mtare kweli akabomoa ule ukuta. Vitu vya ajabu kabisa. Hata wewe hata kama sio kocha unaona kabisa kwamba huu kocha hapa kazingua. Tuwekee wale wachezaji ambao tunajua hii ni michuano ya kimataifa, tujue kweli hao wameshindwa, lakini ni wanaume walikuwemo. Huwezi kutuanzishia mifumo ya ajabu ajabu kwenye mechi kama hii ambayo tunahitaji sisi tupate alama tatu tukaliongoze kundi. Kwa hiyo kiufupi, uongozi wa Simba ujitathmini na pia uangalie hizi taarifa za Simba za nyeti, hizi taarifa za Simba nyeti, nani anayezivujisha? Hawa watu taarifa zetu wanazipataje?
Tuelewe hao wanaopata hizi taarifa za Simba wanaweza kacheza pia mechi zetu. Kwa nini tuna relax, yani tunatulia kabisa? Jezi zinavuja, hatuoni, labda watu wanajua wanapambania. Mimi nilitarajia zile jezi za ligi baada ya kuvuja, nilitarajia kuna mtu atawajibishwa kwenye lile kwamba fulani unatuhumiwa kwa kuvujisha jezi, lakini mpaka sasa hivi kwamba yule aliyevujisha jezi hajulikani. Haya, inakuja hii hapa jezi za CAF hazijatoka, watu wanajua jamani, huyu mtu wamejifungia kwenye godown, wanabandua Betway, wanatia mokola. Watu wanajuaje? Watu wanajua, yani watu kabisa tayari, yani jezi wiki mbele watu wanajua kwamba jamani, mnyama jezi za CAF ana jezi mbili tu, ana blue na nyekundu, hazijatoka. Wao wanajuaje?
Tunahujumiwa ila hata Matola
Sawa, tujue kwamba hawa ambao wanapata hizi taarifa, wanaopenyesha hizi taarifa wanaweza pia wakacheza mechi zetu. Tusirelax wazee, sisi level yetu hii tunaitafuta, sio kwenda kuitafuta robo tena, tunaenda kuitafuta fainali. Sasa kweli hivi tunavyoondoka huu uongozi unaweza ukampa kabisa, ukaenda ukatoka mbele ya mashabiki ukasema tunaweza tukacheza fainali kwa kiwango hiki tunachocheza. Uongozi ujitathmini, tuangalie hawa wanaopenyesha taarifa zetu wanaweza pia wakawa wanacheza mechi zetu.
Kweli ni kwamba hata uwanja wameuua. Hata uwanja wameua wakahama.